Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kumbe Kajiado mumeamua. Kajiado mumeamua. Kasongo ni one term, si one term. Nani amesumbua Wamasai? Nani amesumbua Wamasai? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani aliua vijana ya Gen Z? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Tunaungana zote na Wamasai. Tunasema wakati umefika, jamii ya Masai waheshimiwe. Hivi tunavyozungumza pale Kibiko, wangapi wanajua Kibiko? Ardhi ya Masai iko Kibiko. Hiyo tayari Ruto na timu yake wameanza kunyakua. Hata usiku wa kuamkia leo Masai wameshikwa, ati wamechoma gari sijui ya nani. Ardhi ya Masai ni lazima iheshimike. Wangapi wanasema hiyo? Tutasimama na Masai, hata wale ambao wanajaribu mambo mengine kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge hivi juzi, jana juzi, walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property, and they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Vile tulikataa na uwanja wa ndege ulikuwa unapigiwa unanadiwa na serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Masai mko tayari? Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani?
Mnajua ni kwa nini tunasema one term? Sababu tumekuwa na one term ya wizi. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Sasa wanataka kuiba mashamba ya Wamasai hapa Kibuku. Tumesikia wanaiba mashamba yenu, mtakubali waibe kweli? Kwa hivyo tukisema mwizi aende asiende, mwizi wa mashamba ya Masai aende asiende? Wangapi wanasema mwizi wa mashamba ya ardhi ya Masai? Hiyo umeamua. Tumesema pia anajaribu kuiba kampuni zote mali ya umma, na tangu siku zake za YK92 amekuwa mwizi wa mali ya umma. Wanafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu na kwenda nayo. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa, wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali tutarudishia mali ya umma wa Kenya, sawa sawa. Title deeds za wizi hapa Umasaini tuta cancel, turudishie Wamasai ardhi yao, sawa sawa.
Nia yake ni kupora mali ya Wakenya kila pembe, lakini kwa sababu sasa nataka kuuza hiyo pipeline ndio wapewe compensation pale Kibiko, amegawia watu wao. Kasongo tumpeleke nyumbani ama tupeleke nyumbani na jela? Tupeleke jela. Harambee! Kasongo haifai aende nyumbani Sugoi. Mashamba na madhambi yale amefanya, kuua vijana wetu na kunyakua mali ya wananchi wa umma, anatakiwa akitoka tarehe 27, si mnajua hiyo tunafahamu, Akitoka mbele street kotini Kamiti. Wakenya, nataka kuwatahadharisha kitu kimoja. Mkiona dhambi kama hiyo inafanyika, mtuulize sisi viongozi. Ndio mkipewa nafasi ya uongozi, mali ya umma ujue hiyo si soko yako, hiyo si duka yako. Mali ya Wakenya ni mali ya sisi zote kutoka kona zote za nchi. Kwa hivyo ule ambaye tumesema tutaanza naye, we must begin somewhere, and we must begin by saying no to impunity, no to bad governance, no to corruption. Na tukinyamaza Wakenya, jamani, mimi nataka kuwasihi Wakenya tusinyamaze. Kila maovu tukiona ikifanyika, lazima tutoe sauti yetu ya kusema no.
William Ruto ameua vijana wetu wa Gen Z, ameua hao vijana, na sisi tunasema tukitaka kulipiza William Ruto mpaka aende nini, one term. Na mimi niko na swali. Mumesikia William Ruto amepora mali yote ya Kenya. Ameenda Masai Mara, ameiba 30,000 of acres. Amekuja hapa Kajiado, anaiba mashamba ya watu. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya. Ameuza viwanda zote za sukari. Jana mumesikia ameuza Kenya Pipeline Corporation. Sasa tukitaka huyu jamaa aache kupora mali ya watu, nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee!
Tunasema ya kwamba hatutaachwa nyuma tukikomboa nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya imekuwa ni kama soko ambaye kila kitu inafanyika. Wizi ambaye inafanyika katika nchi ya Kenya ndio tunasema tumechoka nayo. Hapa Bisil hapa tuliambiwa tutatengenezewa soko ya kimataifa. Iko Bisil soko ya kimataifa? Iko. Tuliambiwa tutapewa Amboseli 100%. Sasa hivi wanatuambia tu sign mkataba ya 20%. Tutaki hiyo mkataba ya 20%. Sisi tuliambiwa tutapewa Amboseli 100%. Hiyo uongo tumechoka nayo. Na ndio tunasema ya kwamba tunawaambia wenzetu, Wamasai wenzetu, tukubaliane na mambo ya one term, maana hii serikali tukiendelea namna hii itaisha Kenya yetu.
Sisi tumekataana na mambo ya uongo ya William Ruto. Alikuja akasema barabara ya Ngatataek kuteremka mpaka Kisongo itawekwa lami. Imewekwa. Imewekwa. Barabara ya kuingia Meto imewekwa lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Na tukimkumbusha mambo ya barabara anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala? Tunasema mambo ya Kenya Pipeline, William Ruto, Kenya sio yako. Hauwezi kuuza Kenya Pipeline vile wewe unafikiria. Ulileta mswada kwa bunge kama mkora, lakini tutaenda kotini tutafute haki kwa sababu Kenya Pipeline ni kampuni ya Wakenya.
Kwangu viongozi, mjue nyinyi ndio tumeshika mkono, nyinyi ndio tumefuata. Kazi yetu ni kuhakikisha mumekaa pamoja. Tukifika pale mbele, mtupatie mtu mmoja, tushike mkono, tuhakikishe Kasongo wapi? Mungu awabariki.